Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora. Leo nimekuletea faida hii na hii faida na kuletea kutokana na swali iliyoulizwa na rafiki yetu mmoja au ndugu yetu ambaye huyu ni Bwana Hussein. Aliuliza swali hili kwamba akhi, nielekeze dawa ambayo yenye kutibu maradhi ya goti, mfano kwenye magoti humu kuna uroto au kuna maumivu ya magoti au kuna maumivu ya viungo au kiungo havijakaa sawa na kadhalika. Je, dawa ipi ambayo ni nzuri sana katika jambo hilo? Sasa nimekuletea dawa hii ambayo hii nadhani wengi wetu tutakuwa mnaifahamu. Huu mti mnaofahamu mti huu? Nafahamu. Kama hufahamu basi ufahamu leo. Huu unajulikana kwa jina la mtamba, sawa? Mtamba ni dawa nzuri sana magoti. Kama unajihisi magoti yako yanakuuma sana au magoti hayana uroto, tukizungumza uroto, yale magoti ambayo ukitembea kama anakuwa na sugua sugua fulani hivi, basi tafuta huu mti huu, sawa? Utaupata huu mti, nenda maduka dawa asili yanapatikana sana, mwambie nipatie mtamba au dawa magoti, au nenda sokoni Kariakoo katika maduka ya dawa za asili utapewa huu mti shilingi 2000 tu, na shilingi 2000 sio hichi, shilingi 2000 unakuwa huu wote kwa pamoja, ambao unakuwa unauzwa katika mtindo ambao ukiwa mrefu zaidi, simeelewa? Unaunganisha umeukata huu. Sasa utapokuwa umeupata huu, tunao nyumbani, utasasha vizuri, utakatakata kipande kidogo, utakuwa unakatakata kuchepachepa, then baada ya hapo uloweke kwenye maji, uloweke kwenye maji kwa muda walau hata nusu saa, uloweke tu, then baada ya hapo yale maji tumia kuyanywa. Ni maji ambayo yatakuwa na asili kama ulenda ulenda, lakini isikushughulishe ule ulenda wake. Chukua yale maji kunywa, insha Allah. Fanya hivyo kutwa mara tatu, tumia wiki nzima kufanya hivyo, insha Allah haya magoti yako ambayo yanakusumbua yatakuja yatakaa sawa biidhnillahi taala. Hii ni faida nimekupa mti wa mtamba katika faida ya aina hii, sawa. Nachokuomba kama magoti nakusumbua, tafuta mti utumie, insha Allah utakuwa ni mwenye kupona. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Ahsante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.